Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Maimartha bwana kuibuka na hii story na kuwapigia wahusika juu ya kila ambacho kinaendelea. Najma kuingiza ndoa yake katika utata mzito baada ya kusemekana kuwa amefumwa na mume wake akichati na kigogo. Sasa Maimartha amepiga simu kwa wote na kuzungumza nao.
Hello.
Najma, mambo.
Poa, habari.
Najma, umeona yanayoendelea mtandaoni eh? Na ni kweli mume wako alishika simu yako?
Naongea na nani samahani?
Mimi mwanafamilia mwenzako Maimartha, hebu kemea kidogo basi Najma. Jamani, huyu Najma nimempigia baada ya kuona mengi yanazungumzwa kuhusiana na yeye, yaani kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kila mahali Najma, Najma. Shida nini Najma? Nini ambacho kimetokea? Imebidi nimpigie,
Namba unayopiga inatumika kwa
imebidi nimpigie Najma. Nampigia tena ana shida nini Najma? Nini tatizo? Pigia Mr. Kamala ambaye inasemekana ni mume wa Najma. Yes. Kwanza mi napenda atuambie eh? Yaani imekuwaje mpaka wakafikia hapa? Shida nini?
Namba unayopiga haipokelewi.
Nazungumza na mume wa Najma.
Ya Kamala.
Oh, Kamala, habari yako? Mimi naitwa Maimartha.
Naam.
Samahani, huu mgogoro unaosemwa wewe upo nao na mkeo, wewe umeusikia? Halo? Ah, Kamala, eti kuna jumbe zozote ulizokuta kwenye simu ya mke wako? Sa, na I say, inasemekana hali sio shwari ya anayetajwa mhusika mkuu ni Najma. Tulichokifanya kama MyTV, hatujataka kuendelea kuona yanayoendelea mitandaoni bila kupata ufafanuzi kutoka kwa wao wenyewe. Mtandaoni imesemwa kwamba na nukuu, mume wa Najma alishika simu ya Najma, alivyoishika akakuta message Najma akichati na kigogo. Ikasemekana mume wake hakupenda kwa sababu alikuwa akichati na kigogo. Jamani, mbona nimewahoji wenyewe hawajasema? Najma alikuwa akichati na kigogo mmoja hivi anafahamika, tunamheshimu, lakini siwezi kumtaja. Basi kuchati, mama anatoa shukurani Bi Najma anamwambia asante. Kwa nini? Kwa kununulia gari. Inasemekana hilo gari limenunuliwa kwa Issa Tambuu. MyTV ni watu wa kupenda kuwasikiliza wenyewe wanasemaje, na ndio maana tumempigia Najma pamoja na anko wetu kipenzi, lakini mwisho wa siku hebu tuwaache wenyewe na ndoa yao, lakini we kigogo, we nawe hebu tulizana, usije ukaharibu ndoa ya wenzako kama ni kweli. Najma na mume wako pendaneni, heshimianeni, ndoa yenu ni takatifu. Changamoto za hapa na pale zipo. Najma, si unamwona mumeo handsome eh? Wako atakuwa anamtupia tupia vijicho, na wewe yanko wangu Kamala, si unamwona mkeo ni beautiful, wako atakuwa wanamtupia tupia vijicho. Basi nanyi mshikamane mikono, tunataka kuona mkipendana. Hatutaki mambo mengine mengine. Basi haya ndio mambo kwa ushahidi tena, mama yenu tena ndo nishayazua na wahaga, bye.
Na maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba Maimartha wewe ni kiboko aisee. Maimartha dada yangu unajua kuchimba, yani unamwingia mtu kizungu kabisa. Hivi Maimartha, hiyo simu yako ina storage ya ngapi? Maana una namba za watu wote duniani. Anasema kwamba ila wajina simu yako ina namba nyingi sana, kwa sababu kwamba umbea wa levels, yani ni mapinduzi. Huyu anasema mpigie kigogo tujue. Maimartha, namba za watu wote kwa umbea uko nazo. Huyu anasema kwamba ila Maimartha da umenishinda tabia.
Anasema kila ndoa lazima ijaribiwe na shetani. Huyu anasema Maimartha umeshindikana ise, wewe mdada uogopi kitu, eti mwanafamilia. Ila Maimartha mimi hoi na kupenda bwana. Yaani dada Mai hata mahusiano yake anaweza kufanyia umbea. Huyu anasema kwamba utakuja kupigwa damai. Huyu anasema mwacheni Najma jamani, dada wa watu mnataka kumchafua bure. Huyu anasema kwamba mumewe huyu akaja akasema kuwa unafiki tu eti mwanafamilia. Huyu anasema mimi nasubiri zangu power breakfast. Huyu anasema Maimartha umenishinda tabia. Huyu anasema mwanafamilia kabisa, ila dadangu Maimartha. Ila Maimartha bwana, mimi nakuita mara tatu Mai Mai Mai, sauti yako tu ya kinafiki mimi nisingeweza kukujibu. Huyu anasema kwamba eti kemea wakati pepo ni wewe. Huyu anasema kwamba na unayaweza Maimartha. Anasema you don't even care. Anasema we kiboko sio mamba. Huyu anasema mwanafamilia, eti mwanafamilia, kwa nini umetuangusha? Ila Damai wakili wako atakukimbia ipo siku, kukutetea bana, we ni kazi sana. Huyu anasema swali langu ni moja tu, unapataga vipi namba ya kila mtu? Huyu hapa anasema Maimartha hata AI haikuwezi. Ila Maimartha bwana, balance story, mpigie kigogo tumsikie basi. Huyu anasema umesema akemee kidogo, kakemea mazima. Huyu anasema kigogo naye apigiwe simu tusikie upande wake. Huyu anasema eti kuna jumbe zozote. Huyu anasema confidence ya Maimartha hakuna wa kuifikia duniani. Ila Maimartha bwana, ujasiri wako hata shetani anakaa pembeni. Nimecheka mpaka nimepumua. Huyu anasema kubwa la wambea. Ila Maimartha hata Mange Kimambi hakuwezi walai. Hivi huyu Maimartha namba za watu huwa anazitoa wapi? Ila Maimartha ise, mambo kwa ushahidi. Wewe unaisoma komenti hii, Mungu akupe amani ya moyo, mafanikio kwenye kazi zako na furaha katika maisha yako. Amina. Huyu anasema Mama Rehema, ujanja wa kutumia simu tu ndo hana aise, maana naye kwa kujua habari za watu yuko vizuri. Huyu akaja akasema kwamba na zile story za kwa Mpalangeje. Huyu anasema ila Damai, ila we mpaka uje upigwe siku moja. Maimartha, hapana, kwa kweli we ni kiboko aise. Anasema kwamba wewe kila mtu familia yako Maimartha, kwa hiyo kimoji za kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba ila Maimartha hapana. Maimartha sio kwa ujasiri uliojaliwa, mambo kwa ushahidi. Anasema yani umbea ukiwa wako My TV, wakikupigia kila mtu kwamba yani umbea ukiwa wako Mai wakikupigia kila mtu hamjui eti naongea na nani? We Najma leo hii humjui Maimartha. Huyu anasema kwamba Mai ana namba za kila mtu, ila anasubiria uwe star alafu upate skendo issue iwe deep. Huyu anasema kwamba haya mambo ya vigogo yasijegeuka, anasema tamaa kwamba yasijegeuka ya MC aliyetangulia mbele za haki, tamaa msi ponze wanume zenu jamani, kama ni kweli yanayosemwa.